Nawakaribisha Gusii Stadium, vile nimewaambia mashabiki wote wa Gor Mahia, tunawakaribisha Gusii Stadium siku ya Jumapili. Na vile ilikuwa hapo mbeleni kwamba mechi hii ilikuwa na utatanishi kidogo ya venue, walikuwa wanasema ichezwe Kasarani, na kulingana na sheria ya mpira mechi timu ndio inastahili kutoa alternative home ground, na Gusii Stadium so far haijakuwa na shida yoyote ya call high risk matches kama hiyo ya Gor Mahia. Na hata last time uliona mechi ilichezwa pale Gusii Stadium ikaisha, Gor Mahia ikashinda na mechi ikaisha vizuri. Ile maneno inatokeaga baada ya game ama before the game ilikuwa tu ni maneno kidogo na iliisha. Na sisi mashabiki wa Shabana ni mashabiki ni mafriends wa Gor, mashabiki wa Gor Mahia, na hizi timu zote ni timu za Nyanza na hii ni Nyanza Derby. Kwa hivyo nawakaribisheni nyinyi wote pale Gusii Stadium. Gor Mahia fans, karibuni nyumbani, msiogope, hakuna chochote, hakuna kitu mbaya. Football is made to unite us as friends, sio kutufanya maadui. Na mashabiki wetu wa Shabana ni mashabiki wa pole, tunaomba utulivu. Mashabiki wa Gor tunaomba utulivu, na watu walipe gate charges ili tujenge team zetu za mtaa, tulipe gate corrections, tujenge timu zetu. Na vile tumesema jukwaa kuu ambao ni VVIP itakuwa maribisho ni 2000, VIP itakuwa ni 1000 na terraces ambayo ni regular itakuwa ni 300 shillings. Kwa hivyo mashabiki wote tunaomba mfike hapo. Tiketi itaanza kuuzwa saa 12 asubuhi na itafungwa itakapofika mwendo wa saa 7 adhuhuri. Kwa hivyo kama hutakuwa umechukua tiketi wakati huo utakuwa umefungiwa nje, na tunawahakikishia kwamba mechi itakuwa salama salmin, na kila shabiki wale wa Shabana wa kutoka Kisumu tunawakaribisha, kutoka Mombasa tunawakaribisha, Nairobi kwa wingi sana tunawakaribisha, na watu wote kabisa tunaomba mfike Gusii Stadium muone mechi mzuri. Instinct zangu zinaniambia round hii Gor itatoa ndani, na Gor fans mkitoa ndani kubali tu, hata sisi tulitoa ndani last time, so mkitoa ndani mkubali vile hiyo timu ya Shabana is composed is a well team like of late form iko sawa, tunawakaribisha sana. Na vile masharti ile imewekwa ni kwamba lazima mtu yoyote atakapoingia kwa stadium asibebe mawe. Usijaribu kubeba mawe, any sharp objects usijaribu kubeba, dangerous weapons usijaribu kubeba ukiingia kwa uwanja. Na wale wote ambao watakuwa kwa uwanja wakiwa na vitu zingine kama chupa za pombe, they will not be allowed. Only plastic bottles will be allowed, zile ambao ni za kunywa maji. Maneno ile ya kusema umebeba mzinga unaingia nayo stadium, hiyo haitaruhusiwa. Na wale wote ambao watakuwa na hizo vitu ambao zimekuwa prohibited watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na kuna mipangilio kadhaa imewekwa. Wale mafans wa Gor Mahia wataweka magari zao pale Getembe, hapo ndio wametengewa mahali rasmi ya kubaki gari zao pale Getembe Dispensary. This is directly opposite Nyanchwa Police Station. Alafu ingine mashabiki wa Shabana wataweka gari zao pale Kali, Kenya Agricultural Training Institute Center, pale opposite Kereli Girls. Hapo ndio mtawacha magari zenu, na barabara zote zile ambazo zitaingia Gusii Stadium zitafungwa. Na hizi zitafungwa maeneo kama pale Nyanchwa, barabara itafungiwa hapo pale kwa junction ya Nyanchwa, pale Hema Hospital barabara itafungwa, na pale juu ukiingia Rupees Petrol Station barabara itafungwa. Hakuna gari lolote na hakuna pikipiki itaruhusiwa kupita hizo maeneo. Kwa hivyo wale ambao mtakuja hapo, make sure mumetii hii masharti. Uwanja yote ndani na kwa gate terraces na ndani, GSU itakuwa inachukua doria. Ukipatwa Ukiwa unataka kuzua furugu, unataka kuruka gate, utakabiliwa na GSU, maafisa wa GSU wako wa kutosha. Shabana ni timu inapenda amani. Tumecheza na FC timu zote kubwa hapo Gusii, hakuna shida yote. Na tunaomba mashabiki tukubaliane, tucheze mechi, mtu akuwa na mtoto akuja aone mechi, mechi ikiisha watu wasalimiane vile makochi wanasalimiana, twende nyumbani taratibu. Kwa hivyo tunawasihi Jaro Soja, ambia mafans wa Gor Mahia, sisi ni marafiki. Kujeni muone mpira, kujeni mchie your teams. Kuna sitting arrangement imetengenezwa. Tuheshimu hivyo vile management imefanya, tuheshimu vile security team itakuwa imepanga watu, tufanye mchezo wa amani, na tutakapomaliza mpira tutasalimiana na tuimbe, si ni mashemeji. Tutoke Gusii Stadium tukiwa na furaha na hatutaki kuona mtu yote amekuwa injured. Kwa hivyo kwa niaba ya timu ya Nakuru, Nakuru Shabana FC Branch, tunawaalika pale Gusii mashabiki wote wa Kenya mzima, mashabiki wa Gor tumewakaribisha pale, ni nyumbani, njoo tuone mchezo, na tukimaliza mchezo tusalimiane, tuende nyumbani kwa utaratibu. Asante sana na Mungu awabariki. Ni Engineer Mike kutoka Nakuru Branch. Thank you very much.